Za kula tu. Una hamu unachukua unakula tu.
Kwenye clip yako moja niliona unaongelea mchaichai na limao na ndimu.
Mimi naongea mengi sana sasa sijui yapi na kila siku naongea, kuna siku siongei. Kwa hiyo nikumbushe tu yapi ambayo
Unasema ulikuwa unaongelea kwamba ulimpima ilibaki sio mstari ulikuwa unaonekana kwa mbali, ukanani akawa umemchemshia limao, si limao, kati ya limao na ndimu, akanywa vikaisha. Na yenyewe inasaidiaje katika haya mambo?
Ni binti alikuja hapa nikamwambia bwana, ninachokiona kwa sababu unaona damu kuna wakati inaweza kaja mfano wa maji inatembea inakuja inaandika negative, alafu baadaye unaona inakuja tena inatembea nyingine alafu inaandika positive. Ukiona vile kwenye kipimo ujue ile ni mafuta, sio HIV. Sasa nikamwambia nenda sokoni kanunue mchaichai, kanunue na malimao, afu uje hapo upike chai. Alipofanya hivyo akanywa vikombe viwili, tukapima tukapata negative.
Kwa hiyo mchaichai na limao unakata mafuta
Sasa inakata mafuta.
na unachemsha pamoja, unakata limao
Sasa kwa kiwango kwanza utizama na zile kilo.
kilo.
Kilo. Na kuna mtu mwingine ana kilo ndogo lakini ana mafuta, damu yake ina mafuta mengi. Na ndio maana hata wanasayansi wa kimagharibi wanasisitiza sana kuepuka uzito, kuepuka mafuta. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa faida ya kukaa na mgonjwa mkazungumza, mkiona, mnaweza mkashauri kitu gani cha kifanyike ili muweze kuvuka.
Kifanyike. Kwa unaweza ukatumia tu kwa mara nyingi kama nyumbani ukawa unakunywa limao na mchaichai kukata mafuta mwilini.
Mimi naamini hivyo.
Sawa.
Hii ni mara ngapi unapima?
Ya pili.
Kama mara ya pili maendeleo ni mazuri sana.
Na nimeanza.
Naamini mara ya tatu utapata negative nzuri tu.